Wanasema bila sanaa mitaa ya kati ingekuwa balaa, bila sanaa mitaa ya kati ingekuwa noma, bila sanaa ningekuwa kibaka. Yeah, karibu sana kwenye Ujasiriamali kupitia hapa EAST Africa TV. Wiki hii hapa tuko na moja kijana ambaye yeye ameamua kufanya sanaa ya mikono. Yes, nikisema sanaa ya mikono hapo utakuwa unanielewa, ni zile kazi zote ambazo zinahusisha mikono. So utafahamu kwenye biashara yangu pale jinsi gani ameanza hii sanaa yake, lakini pia jinsi gani ameingizia kipato, lakini pia anatoa fursa gani au anatoa michongo gani kwa vijana wengine ili kuweza kujiingizia kipato. Nikwambie kwamba karibu sana kupitia hapa East Africa TV. Unaweza kutucheki kupitia Instagram, Facebook na Twitter @EastAfricaTV. Lakini kama una maoni yoyote unaweza kutumia email pia kupitia info@eatv.tv. Mimi naitwa Rich Brand, karibu sana kwenye Ujasiriamali. Yes, na huyu hapa dada anajitambulisha jina lake, lakini pia biashara hii hapa ya sanaa yeye alianza vipi.
Habari, kwa majina naitwa Evangeline Godwin Meena, known as Fabiola. Mimi ni mwanzilishi wa Far Beyond Design. Far Beyond Design tunafanya art, I mean sanaa mbalimbali kwa kutumia, tunatengeneza vitu tofauti kutumia mikono yetu, na pia tunachora picha ambazo pia zinawasilia, kama kwa mfano mtu akichora, tukichora maybe mtu ame gauni, tunaweka gauni, kama ni nywele ni nywele. Tunatumia material tofauti kwa kubuni vitu tofauti. Inaweza kawa mapambo ya ndani, inaweza ikawa logo, na inaweza ikawa pia kitu chochote ambacho kinaweza kupendezesha ofisi, nyumba au sehemu.
Sawa, tuambie safari yako ya hii sanaa ambayo unaifanya ilianza vipi?
Safari yangu ya ujasiriamali ya kutengeneza sanaa tofauti ilianza pale niliposoma chuo lakini nilizingua. So ili kujiongeza, so I had to do kitu ambacho nakipenda, ambacho nilikuwa napenda sana kupanga vitu, kuchora, napenda sanaa. Kwa hiyo nikajikuta nasema kwamba like let me go and nikachochee, maisha kama nikachochee kile kipaji ambacho ninacho. So nilianzia hapo, nikaenda maeneo ya Mwenge enzi hizo, nikakutana na wale wakongwe wa sanaa, nikawa napiga nao story, nikawa naongea nao vizuri tu, walikuwa wananipa mchongo tofauti jinsi biashara inavyoenda na soko la sanaa lilivyo. Kwa hiyo na pia walinipa moyo kwamba nitaweza nikafanya, so nikaomba pia kutry, wakaanza kunipa baadhi ya techniques za kufanya kwenye hizi biashara, nini na nini kujiongeza. Yani vilikuwa vitu vingi sana ambavyo vilinifanya pia mimi, viliniboost mimi kufanya juhudi zaidi ili, I mean, kufanya juhudi ili niamini nianze cha kwangu. Kwa hiyo ndio hiyo safari yangu ilianzia hapo.
Eti nilizingua chuo. Sawa, ndio maana leo hii pia uko hapa, au sio? Lakini I hope utakuwa unakwenda vizuri zaidi kama unavyoweza kuona, na tuko na wewe kwenye ujasiriamali. Tuambie pia kuhusiana na uzi pamoja na misumari. Hii nao pia ulianzaje?
Okay, hii sanaa yangu ya kutumia uzi kiukweli enzi hizo ambazo mimi nilianza mwaka 2010 na 18 katikati ndo nilianza. Na kipindi hiko mimi nilikuwa sina, I mean, sio mtu sana wa kwenda yani sio mtu wa kuingia YouTube, kuingia Google, hapana. Nilikuwa tu mtu ambaye nafanya kazi zangu, nasikiliza watu, yani nilikuwa sio mtu wa kusearch search sana. Kwa hiyo nilikutana na kaka mmoja from all way from seme I say Uganda kama sio Kenya. Alikuja pale ofisini nilikuwa nafanya kazi, tukapiga story moja mbili tatu, tukaanza maswali, tukaanza kuongea. Ndo later tulikuwa tunaulizana tu vitu ambavyo yani vitu, sababu yeye pia alikuwa I mean mtu wa sanaa. Kwa hiyo tukaanza kupiga story, then yani ghafla tu tukaja na hiyo topic ya misumari. So tukatry baadhi ya, japokuwa misumari tulikuwa nijui ni tutumie misumari ya nchi gani, lakini tulianza na tulitry, I mean the umbo moja linaitwa, I mean you say this diagram ya mshale. So tulivyoanzia hapo tukaona kwamba like it can bring something good, na also it's very nice creativity, so that's where we started, then that's where I started too.
Sawa, kama ambavyo nimesema mwanzo, sanaa ni pana sana, na tuambie upande wako wewe, hii sanaa ambayo unaifanya, unaifanyaje ili kuweza kuwa biashara na kuweza kuingizia kipato?
Sanaa yangu naifanya ikawa biashara ni vile ninavyo ipresent kwa watu. Kwa mfano natengeneza different logos, natengeneza art tofauti, sura za watu. Kwa hiyo that's where I pull people to know kwamba to get attracted with my work. So the creativity ninavyoiweka na nguvu kazi na ninavyoiongelea na inavyokuja kuipresent mbele za watu, that's where it comes my business.
Na katika hizi kazi zote ambazo unazifanya za sanaa kupitia mikono yako ambayo umebarikiwa, niseme hivyo, kazi ipi ambayo inakuchukua muda mrefu sana kuitengeneza?
Kazi ambayo inachukua muda mrefu kuitengeneza ni zile za logo. Maanake logo, mtu akikupa logo as in a soft copy, alafu you change it into I mean, tuibadilishe kwenye form ya art na kazi ya mikono, yani naitoa kwenye kompyuta nifanye kwenye mikono, that's where inachukuaga muda sana. Sababu mpaka uipatie rangi, uipatie muundo, upatie kila kitu yani. Yani that's ni kitu ambacho hicho ndo kinafanyaga kazi inakuwa ndefu sana.
Sawa, tuambie pia kazi gani ambayo ushawahi kuifanya na haikukatisha tamaa, ilikupa nguvu zaidi na zaidi na kusema kwamba yes I can, naweza nikafanya zaidi ya hapa.
Okay, logo tofauti ambazo mimi yani sio logo, ni kazi ambazo zimenifanya nimezifanya kubwa, yani nikifanya mwenyewe najisikia, ziko nyingi, lakini nitataja baadhi ambazo nazikumbuka, lakini zipo nyingi sana. Kuna ile ya Mark Juice ambayo niliifanya, kuna ya Nandy ambazo nilifanyia ofisini kwake, ziko nyingi sana. Okay, kuna logo ya ile ya Anna Collection ambayo pia niliifanya. Kuna ziko nyingi
Na tunafahamu kwamba huenda kuna vijana wengine ambao pia wanafanya sanaa za mikono kama wewe, au sio? Utofauti wako wewe na wao katika hizi sanaa ni sehemu gani?
sana sana inakuwa kwenye kuchora pia, kwa sababu mimi huwa napenda kuwa tofauti kidogo, yani sio kidogo sana, kwamba nikichora nataka labda nimuonyeshe mtu halisia. Kama nimechora mtu shela naweka shela, kama ni yuko hivi mrembo naweka kope, kama ni hivi naweka lipstick. Yani hizo kazi pia zinanichukuaga muda, sababu na huwa nafikiria sana, yani deep deep deep, yani deep thinking tunaita.
Sawa, lakini pia tuambie kazi ipi ambayo uliitengeneza lakini ikachukulia muda mrefu sana, ila ilikuja kuwa ya moto, yani ilikuja kuwa noma sana.
Kazi ambazo zilikuwa ngumu lakini zimetoka amazing, ilikuwa kazi moja ambayo sitoisahau, zile kazi za Nandy ambazo nilizifanya ofisini kwake, zilikuwa yani ziliniumiza kichwa sana, nilikuwa silali. Yani kila nikiamka nafikiria nasema naifanyaje itoke vizuri, naifanyaje aipende, kama zile ya Shela ukiangalia, na nyingine ambayo iko ofisini ilibaki kama sample.
Sawa, tunafahamu kwamba pia kila biashara inakuwa na malengo. Umeona malengo yake ya muda mrefu, malengo ya muda mfupi, lakini mwisho wa siku tunatakiwa kutimiza malengo kwa kile kitu ambacho tunakifanya. Kwa upande wako, future ya biashara yako wewe unaionaje?
The future is bright. So yeah, seme kwamba future naiona kwenye biashara yangu ni kubwa sana. I'm taking it as a big picture, japokuwa sijafika, lakini I see it in a wide and a big vision. I'm in a big, I don't know what should I say, but it's in a big way because I have a dream, I have a goal, and I have a vision on it.
Yes, biashara zipo kila siku na watu wengi wanafanya pia, lakini mwisho wa siku tunahitaji kuweza kuona jinsi gani hii biashara imeweza kuingizia kipato. Kwa upande wako wewe, hadi leo biashara ambayo unaifanya ya sanaa kutumia mikono, imekupa nini kama kijana wa Kitanzania ambaye unachakarika siku hadi siku?
Biashara yangu imenipa cha kwanza, biashara yangu imenipa heshima, which is something that I have. Imenipa kujulikanika kwamba like huyu ni fundi seremala, nikienda sehemu at least I get the respect kwamba mimi ni artist. Pia mtu anagundua, anajua kabisa like this person anafanya kazi fulani. Biashara yangu imenifanya mimi nijuane na watu tofauti wengi, na pia imenifanya pia nifanye vitu yani imeniongezea pia maarifa na pia imeniongezea ujuzi, na kila siku nakuwa najifunza. Imeniongezea value ambayo mi mwenyewe I get amazed because it's in different ways, kwenye pia kipato, pia kwenye kujiendeleza mwenyewe, kusaidia na wengine, kusaidia watu pembeni yangu, kusaidia watu tofauti katika jamii. Kwa hiyo kikubwa zaidi kazi yangu imeniongezea value kubwa sana ambayo pia I really, really can't stop doing it.
Yes, tumekamilisha biashara yangu and I hope utakuwa umeenjoy na kujifunza pia kupitia Far Beyond Design kwa kile kitu ambacho anakifanya kupitia mikono yake ambayo imebarikiwa, naweza nikasema hivyo. Kuna mengi tu yanakuja kupitia hapa hapa ndani ya Ujasiriamali. Yes, ndani ya EAST Africa TV unaitazama Ujasiriamali. Tuko session ya sokoni na sokoni pia dada anazungumza hapa. Sokoni kwako maana yake nini?
Nikizungumzia sokoni ni vile tunavyo interact na wateja, wanunuzi na wauzaji. Kwa mimi binafsi biashara yangu imenifanya kujuana na watu tofauti, imenifanya mimi pia kujulikanika. Na baadhi ya kazi ambazo imenifanya mimi kujulikanika na kujuana na watu na kupata more clients. Kazi ambazo nimezifanya ni kwa mfano nilifanya kazi ya Nandy ambayo nilimfanyia kwenye ofisi yake ambayo alizindua is the last year, I think you know, this year, last year. Kazi nyingine ambayo nimeifanya ya Shilole, Shishi Food, Superwoman. Nyingine nilifanya ya Jacqueline Wolper, Masanja, nilifanya kazi na Romy, na Women Support Women na baadhi wengine na kadhalika ambao pia wamenifanya kupitia kazi zangu wamenifanya pia kuonekanika na pia kujulikanika na watu tofauti na pia kuniongezea clients.
Sawa, na social media zina mchango gani kwenye biashara ambayo wewe unaifanya?
Social media zina, kwa upande wangu natumia social media kupost kazi zangu, kupromote na pia kukutana na watu tofauti na kuwashawishi kununua kazi zangu na vile ninavyopost kila videos, pictures na ninavyoelezea kazi zangu. Kwa hiyo social media mimi kwa upande mkubwa sana umenisaidia kukutana na watu tofauti, sio tu wasanii, pia kuna watu wengine ambao nimekutana nao kupitia promotion na pia kupitia pia kujitolea, vile unatengeneza kazi, unamkabidhi mtu kama zawadi, vile yeye anavyokupromote na unavyoongea, sio kwamba eti nikimpelekea mtu kazi as for free au kujitolea kumpatia zawadi kwamba eti sipati, I mean, labda yeye, I mean, niseme kwamba hazirudi, zinarudi kwa namna gani? Inarudi kwa vile akikupost, kuna baadhi wakipenda ile kazi wanakufuata DM, wengine wanakutafuta WhatsApp. Kwa hiyo unakuwa unapata more clients na more people coming to get to know about you, about your work. So pia inanisaidia sana kwa mimi kufanya biashara.
Nice. Yes, na material ambayo unatumia kwenye hii biashara yako kama uzi, misumari, hizo mbao na nini, upatikanaji wake upoje?
Material ambayo mimi kwa material ni sometimes inakuwa vigumu sana kuvipata. Muda mwingine unazipata lakini sio zenyewe. Kwa hiyo kwenye upatikanaji wa material kiukweli ni kazi sana muda mwingine. Na pia bei zinakuwa zinaongezeka. Leo umekuja kwa 1500, ukienda kesho au kesho kutwa unakuta bei zimebadilika, mwingine 3000, na wengine wanakuwa very hard kupunguza sababu wanakuambia kwamba sijui huko wanapochukua napo wameongeza. Kwa hiyo sometimes material kupata ni vigumu, sio rahisi kama watu wanavyodhani. Ni vigumu sana sana sana. Naweza kuona hata mara tatu mara nne na still usipate kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo kwa material kwa upande wangu mimi sio rahisi kuzipata material. Na kama ikiwa rahisi kwangu labda unakuta labda material yenyewe sio kwamba yale ambayo I really need them. Inakuwa vigumu sana. Kwa hiyo kwa material it's really hard for me.
Asante, tumekamilisha sokoni. Yes, tuko kwenye mchongo. Mchongo tunazungumzia fursa mbalimbali ambazo kijana wa Kitanzania anaweza kazifanya, mwisho wa siku pia anaweza kumsaidia na kumfikisha sehemu moja ama sehemu nyingine. Lakini pia huyu kijana ambaye tuko naye hapa kwenye ujasiriamali, yeye anatoa michongo gani kwa vijana wengine ambao wapo au waliomzunguka kiujumla, tuseme hivyo?
Sisi kama Fabian Design tunatoa mchongo kwa watu tofauti, kwa sababu mimi mjasiriamali nanunua bidhaa tofauti, nanunua material tofauti. Kwa hiyo mimi michongo nayotoa kwa watu tofauti, wale fundi seremala, wanaokata mbao, wanaosaidia kukata mbao, wanaouza mbao, wanaouza vitenge, material tofauti, vile material ambazo nazitumia mimi binafsi kama mimi, mawigi, hizi tape measure, vijiko, glue gun, yani vitu vingi. Kwa hiyo vile ninavyo support kutoa nini kwa support wao kununua vitu kuniletea, hata wale ambao wana pikipiki, bajaji, virikuu ninao wapaga kazi. Kwa hiyo hiyo ni michongo ambayo, baadhi ya michongo ambayo natoaga kwa watu tofauti, sisi kama Fabian Design.
Aha, sasa unafikiri vijana wanakwama wapi kutofika malengo yao?
Binafsi mimi kwa mawazo yangu na fikra zangu na mtazamo wangu ninavyoona, vijana tunakwama sehemu moja, yani tunaogopa nahisi. Unajua kuna mtu anaogopa kwenda kumapproach mtu, anaogopa kwenda kufanya kitu, anahisi kwamba nikifanya au nikienda pale. Watu wengi wanaogopa sana kuwa unasema neglected, au tunasema kwamba kuwa kukataliwa. Kwa hiyo mtu anaweza kupeleka nina idea fulani na hiki na hiki, vile anaogopa kwamba nikienda kwa mtu fulani atanionaje, atanichukuliaje. Kwa hiyo ule uoga unatupush sisi back, na vile kuto kujiamini kwamba nikifanya hiki kitu fulani mimi je nitaweza. Yaani kujiamini, vijana wengi wanaogopa, yaani hata fursa ikija mtu anaanza kujiuliza mara mbili mbili, should I go or not? Wakati most of us ambao tumejaribu kusema kwamba we go for dare, we do risk, yani tunaenda forward, ndo tumejaribu kufika hapa.
Sawa, na kwako wewe na mtazamo wako kiujumla, mchongo ni nini au unaweza kutazama vipi fursa ambayo imekuzunguka ukasema yes, hii ni fursa, alafu unaweza nikaingiza mkwanja? Wewe unaitazama vipi?
Mimi nikiona kwamba hapa kuna mchongo, yani siulizi mara mbili, yani sikai chini kaambia oya, ni usimuulize mtu mwingine, yani I go for it. Na mimi mchongo kwangu naona kama ni kitu, yani ni kama dhahabu imeletwa kwamba inabidi nipokee. Kwa mfano nikienda kwenye matamasha mbalimbali, nikaona kabisa hapa nimemuona maybe mtu ambaye najua naweza nikamapproach, ama ni dada ama ni mtu yoyote ambaye anajua huyu anaweza nikamletea kazi yangu na nikamkabidhi na akaipokea na kupitia yeye naweza nikapata watu, kupitia yeye mwenyewe anaweza pia kuwa my client. Kwa hiyo mimi nikiona mchongo mbele yangu, yani naenda, nani nazama, nani naingia, yani na si nikwambie, yani I go for it, yani siulizi. Yani sio kwamba tunaona aibu sijui nitachukuliwaje, hapana. Yani mimi nikiona mchongo uko mbele yangu au ndo ule pale unakuja, I go for it and I face it na nafanya.
Sawa, asante. Na pia Far Beyond yuko mmoja ya kijana ambaye yuko naye hapa, na huyu anajitambulisha yeye anafanya nini na imekuwaje pia akaweza kuwa hapa.
Kwa majina naitwa Mwanaiba Ayubu, ni mfanyakazi wa Fabian Design, nafanya kazi ya sanaa kwa kutumia mikono. Natengeneza decor kwa kutumia misumari, uzi na nachora pia. Nakumbuka katika pitapita zangu za mtaani, mi kipindi hicho nilikuwa nauza nguo. Nikapita sehemu moja hivi, nikamwona mdada yuko nje anatengeneza vitu vyake. Kuna mtu nilikuwa namhitaji. Nilivyofika nikamkuta huyo dada anafanya kazi zake, nikamuuliza mtu fulani nimemkuta, akaniambia yuko ndani. Nikaa nimekaa pale na nimekaa naye namsubiri huyo mtu. Lakini nikaa namwangalia anafanya vitu vyake sivielewi. Mara kachukua uzi kaeka hapa, kachukua misumari, sijui anafanyaje fanyaje. Nikapenda tu, nikamwambia kwani unafanya nini? Akaniambia mimi nafanya kazi za mikono. Hii ni sanaa nayotengeneza hapa, kama upo utaona kitu kitakachotokea. Basi nikakaa kaa, mara kidogo akaniambia hivi, unaweza ukajaribu kufanya hivi? Nikamwambia yani nilikuwa natamani uniambie hivyo. Nikajaribu kweli nikaweza. Nilivyoweza nikamwambia kesho nitakuja. Basi hata yule mtu nilimfuata sikudili naye tena. Nikaondoka. Nilipoondoka kesho tena nikaja. Yani hapo ndo nilipoanza kuja Fabian Design.
Sawa, na wewe kuchukua muda gani hadi kuweza kujua vitu vyote ambavyo vinafanyika unavifanya kupitia mikono?
Mpaka kuweza kufanya kazi ninayoifanya sasa hivi nilichukua miezi 6. Yani hapo miezi 6 kuna vitu vingine nilikuwa sivijui. Lakini niseme tu yani mpaka nimeweza kila kitu mwaka.
Almost mwaka. Yes, sawa. Na kuna kazi gani ambayo ulishawahi kuifanya peke yako na ilikuwa the best one?
Kuna kazi moja hiyo niliifanya. Tena nilifanya mwenyewe, yani bila hata maelekezo, yani nilipewa tu maelekezo kwamba kuna kazi hivi na hivi na hivi, lakini nilifanya mwanzo mwisho. Pamoja na yani juhudi zangu zote za kufanya ile kazi mwanzo mwisho, lakini mwisho wa siku ile kazi haikuchukuliwa. Sijajua mwenyewe mteja, maana kwenye biashara kuna changamoto nyingi. Unaweza ukatengeneza kitu alafu mtu akawa hajakipenda.
Yeah, of course ni wateja pia, sio kitu kibaya. Lakini hadi leo nje ya kazi ambayo unaifanya umejifunza vitu gani vingine kama kijana ambaye unataka kufikia malengo yako?
Nilivyoingia Fabian Design nilikuwa kila kitu siwezi mpaka nielekezwe. Kuna vitu vingine nilikuwa nafanya kwa uoga, lakini Fabian Design imenifunza kujiamini, imenifunza yani kuelewa mimi, yani kujielewa mimi ni nani, yani natakiwa niwe wapi hivyo. Lakini kwa sasa hivi najivunia kwa sababu naweza kusketch, naweza kuchora, kazi yote inayokuja hainipi shida.
Na kupitia hii kazi ambayo unaifanya pia imekupa kitu gani?
Kazi imenisaidia vitu vingi, kuyapa mahitaji muhimu familia yangu, kujihudumia mimi kama mimi, kujikidhi mahitaji yangu. Pia imenipa faida ya kukutana na watu tofauti tofauti, wasanii, wajasiriamali.
Sawa. Na Fabie pia ana mtazamo gani kwa vijana ili tuweze kukamilisha mchongo mzima?
Ushauri wangu kwa vijana sana sana ni kwamba tuzidi kuomba, tuwe na malengo, tusaidiane, tusapotiane. Kama umeona kijana mwenzako ana biashara maybe ameanzisha au ni ndogo, hata kama sio kubwa sana, ni katikati, just let's support each other, tusaidiane, tusinyoshane vidole kwamba yule ameanza, yule hajui, yule kwa kwama, yule yuko broke, yule sijui ndo nini. Hapana, yani tukiwa tusaidiane, tuombeane, tuwe na yani tuwe na umoja. Yani mtu akija kwako akufuata kama ushauri, akikuomba maybe amekwama sehemu, usimcheke wala usimnyoshe kidole, just mchukue au ongea naye, mtie moyo, mpush naye pia, sababu we all need each other. Sio kwamba eti mimi just because maybe nimefika sehemu fulani basi yule akitaka kwa ushauri labda ni mnanilio. Hapana, ni vile tu tunahitaji kuomba kwa sana, tuwe na malengo, tuwe na jitihada, zile juhudi kwamba like you pressing on with no matter what. So that's it.
Tuonane tena wiki ijayo ili kuweza kujua kwenye ujasiriamali tutakuwa tupo na nani na anatugea michongo gani mingine ambayo inaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Rich Brand. Usisahau kutucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter @EastAfricaTV, lakini pia kwenye email address yetu ambayo ni info@eatv.tv. Shukran sana, endelea kutazama East Africa TV.